Unachopaswa kufanya ni kuhakikisha watu wanapata mahitaji yao kupitia kwako. Wale watu ambao huwa hawalagi. Yaani unakuta binti hajanunua waksi, ameanza kazi, amemnunulia mama yake waksi wa kwanza. Ameanza kazi, amemnunulia mdogo wake waksi wa kwanza. Yaani ukienda nyumbani unakuta ndugu wamevaa wote, yeye yuko kawaida. Wakina Yusufu. Wakati mwingine wasipojijua wanaweza kuondoka kwenye nafasi zao, maana jinsi unavyotoa ndivyo unavyopokea zaidi. Nakwambia, nenda kufanya huduma kwenye familia moja, nikaenda wakanichukua, nikafika. Kufika kwenye hiyo familia nikaona watu wenye vitambi wamekaa wamejipanga. Waliokuwa wamejipanga, nikaangalia mmoja mwenye kitambi kuliko wote, nikasema huyu ndio tajiri. Kwa hiyo hata kuongea kwangu tunazungumza na namwangalia huyu ndio tajiri. Maana nimeitwa kwenye familia, kuna kijana mmoja ambaye ni tajiri sana na ndugu zake wanampiga vita mno. Wanamuita mchawi, Freemason na nini. Kwa hiyo mtumishi, uende ukawafundishe ili hao watu waweze kuona kwamba huyu mtu alipata hiyo pesa yake kihalali. Na yeye amesema uende. Na huyo tajiri ameshapigwa, wala sio Mkatoliki, ni wa dhehebu lingine. Anasema nileteeni mtu yoyote. Kwa hiyo nikaenda nikakutana naye. Wakati watu tunazungumza, nasema tajiri ni huyu jamaa mwenye kitambi. Kutana jamaa wa mwisho ni mwembamba. Kimwangalia huyu nikasema na ndugu zako wapambane haraka wakusaidie, maana utakufa. Maana yamkini hata chakula huna. Tukakaa tukaanza kuzungumza. Hapo nyumbani pamejengwa ajabu. Nikaanza kutambulishwa. Huyu ni kaka yetu mkubwa anaitwa fulani na mke wake. Sema yes, mwili wa shukrani huo. Wa pili anamfuata. Walivyoenda kumpwenti yeye huku chini wa mwisho. Na huyu ni fulani na mke wake ni huyu. Nikasema mama, mbona nakula zaidi kuliko mume? Mume alibaya huyu. Sasa naambiwa sasa tajiri anayepigwa vita ni yako kembamba. Tumeanza kuzungumza, tangu tunazungumza jamaa analia tu. Jamaa analia tu. Unajua ndani nikamwambia Mungu, utufungulie tu macho ya rohoni tuweze kuona. Kijana alinipa historia fupi ya maisha yake. Nyumbani kwao hakuna aliyesoma, wote la saba. Kakiwa kamemaliza shule akasema siwezi kuteseka hapa namna hii. Akaja Moshi mjini akaanza kuuza karanga. Moshi mjini wakamwambia kuna mahali panaitwa Singida karanga zinatoka sana. Sasa sijui kama hawa Wanyapa wanapenda karanga sana, mimi sijui. Akaenda Singida akaanza kuuza karanga miaka mitatu, hajawahi kumuona baba yake na mama yake. Baada ya miaka mitatu kakapata mtaji. Akaenda kwa mtu mwenye karakana za kutengeneza milango ya bati, fundi welding, akamwomba yule bwana, ningeomba unifundishe kuchomea. Anasema akaambiwa ada kukufundisha mpaka uelewe ni kiasi fulani. Zile pesa alizokuwa anaokoteza ili angalau arudi kijijini akamwone baba na mama, akalipia ada zote. Akateseka mwaka na nusu akipambana na kazi usiku na mchana, akajua kuchomewa, akaajiriwa hapo hapo, akaanza kulipwa. Kameanza kulipwa, ameendelea. Baada ya mwaka mmoja akanunua mashine ya kuchomea kwake peke yake, akakodisha eneo, Akaanza kuchomea. Mungu akawa Mungu kwake. Mungu akafungua madirisha ya mbinguni. Kijana akapata watu, akaanza kufanya kazi, akafungua kadi wewe kadogo. Kakaendelea, akarudi nyumbani, akamjengea baba yake, akamjengea na mama yake. Akarudi kazini, akatafuta, akamchukua kaka yake mkubwa, akampa milioni 5. Akamwambia kaka, nenda kapambane na biashara, tutoke hii familia ni mbaya sana. Kaka akaenda naye kwenda kupambana. Kijana anasema hivi, anakulaga usiku kwa usiku, mchana alagi. Nilimsisi nikamwambia sasa, ndugu yangu nakuomba vunja tu sasa hivi hata kuku wa kienyeji ndugu yangu. Nilimuomba siku nikamwambia kwa sababu hali yako ni mbaya. Akampa kaka yake mtaji wa milioni 5. Kaka yake kwa sababu ana uchungu na hiyo pesa, hajui imetoka wapi, anaenda Moshi akifanya kazi kidogo, jioni ni baa, nyama choma na bia, ni tamu hujawahi kuona, kwa pesa ambayo una uchungu nayo, inavutia. Jamaa amepambana, akarudi akamchukua mdogo wake mwingine akampa milioni 3, akawapa mitaji wote, akawasaidia, maana wameoa. Hiyo nyumba imekaa kama inatembea. Unaona zile nyumba kama zinatembea. Kijana akasema ngoja tu hizi nyumba tuzisaidie zije zikatembea. Amewajengea. Halafu wamekaa kikao, wanasema pesa yake ni ya Freemason, ndio maana akitupa zinaisha. Wameanza kumpiga kijana familia yote. Siku hiyo nilichukia, nikasema Yesu, angalau hata ningekuwa ni padre huwa naungamishaga, ningewaita waje waungame kwa siri, alafu niweke nyundo hapa pembeni. Yaani akija huyu napiga ya bega, naambia usirudie tena. Sema sasa Mungu, mimi tu kawaida siwezi kuungamisha. Lakini tulikaa tukazungumza, wale vijana wakafanya nini eti? Wakaelewa. Ndugu zake walielewa wapi? Walielewa hapa. Alisema, ndugu zangu, mke wangu huyu hapa, mwambieni, mwambieni, ninaamka usiku sana, ninalala usiku sana. Anasema mimi sijuagi chakula mchana, mimi najua chakula nyumbani kwa mke wangu. Nimemaliza kazi nikafika nikute ugali wa dagaa ndio chakula changu, sijawahi kula mchana. Yaani mtu ile formula aliyoanza nayo ameenda nayo moja kwa wakati ule alijinyima ili biashara ikue, lakini ilivyokuwa akajisahau pia. Mtu ana senti hela karibia 7 za kuleta mizigo, lakini anashindwa kula mchana. Mke anapambana naye, baba njoo basi dakika 5, ule anambia mama ngoja niende kwenye ile hadi ya kule, kuna mzigo unashuka, nakuja sasa hivi. Akizunguka akimalizia ya mwisho saa 2 ya usiku imefika. Huyo mtu hajui baa. Wakina Yusufu hawajuagi baa, ndugu zangu, hawajuagi disco, hawajuagi kukaanga. Danieli anasema hivi, sikula chakula kitamu, maana alikuwa na muda wa kula chakula kitamu kwa sababu alikuwa akiomba. Uliwahi kufika parokiani ukamkuta padri ameanza misa ya asubuhi, wakamkamatia hapo hapo, akaingia ofisini. Alafu akaingia ofisini akatoka hapo saa 12 hata chai hajanywa, na kila kitu kiko hapo ndani. Wakina Yusufu hawanaga muda wa kula, muda wao ni kwa ajili ya watu wengine. Jamaa mke wake amenenepa, mama alikuwa mama, mimi nakuomba sasa hivi fuata hapo nyuma. Kaambia mzee, angalia huyu mama amenenepa, huyu, angalia alivyonenepa, wewe umekuwa mwembamba, angalia ndugu yangu, hali itakuja kuwa mbaya, umeshakuwa tajiri. Wakina Yusufu hata wakiwa tajiri hawatambui kama wao ni matajiri. Kwa nini? Kwa sababu wao ni matajiri kwa ajili ya watu wengine. Sasa Mungu anamtafuta mtu mwaminifu namna hiyo. Mungu anakutafuta kama uko hapa, Mungu afanye kitu kwa ajili ya watu wengine. Wewe unakata tamaa, maana Tangu ulipoanza kuomba, ni nini kimetokea? Familia wamemjua Mungu, lakini vita imekuwa kubwa sana, unakata tamaa. Inapokuwa kubwa vita, jua Yesu ndo amechokonoa pale katikati sasa. Jua karibia kinaeleweka sasa. Yaani ukiona umewasha moto, wanasema hatutaki, jua Yesu ameshuka. Ndio muda huo, sio wakati wa kukata tamaa. Sikiliza nikwambie, kama umemuita Mungu na biashara inaendelea kufa, sema Yesu ndo amesikia. Maana isingeyumba, inaweza sema haijaguswa. Ikiyumba, Yesu anaigusa ili aisimamishe upya katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Sikiliza nikwambie, hata kama unamtumikia Mungu na unalala na njaa kila siku, sema yes, Yesu amesikia, anataka aondoe vibovu, aweke vipya katika jina la Yesu Kristo. Shida yetu tunakata tamaa. Shida yetu tunakata tamaa. Hatuombi. Nikasema jambo la pili ni kufanya nini eti? Kuomba. Jambo la kwanza nikasema ni kufanyaje? Kufanyaje? Tumsifu Yesu Kristo. Nataka tuishie hapa, alafu tutaangalia jambo la pili Jumatano ijayo. Ngoja niweke vizuri. Nataka niweke vizuri hivi kwamba Mungu amekuita kwa ajili ya watu. Hawa watu wakikaa sawa, wewe utakuwa sawa zaidi. Hawa watu wakidhoofika, ina maana wewe unadhoofika. Hicho ndio kipimo. Kipimo cha kuangalia unakoelekea, angalia wale walioko nyuma yako wakoje. Ukiona unadhoofika, ujue na unadhoofika. Lakini ukiona wanapanuka, ujue na unapanuka zaidi. Nisikilize nikwambie, mrisi wakati wowote akiwa mtoto hana tofauti na mtumwa. Maana mali ni ya kwake, lakini hajui kama ni ya kwake, maana bado ni mdogo. Unajua, wakati tukiwa wachanga kiroho, shetani alitusumbua sana na mali zetu, alitutesa sana. Na ndio maana sasa hivi tuna watu wako hapa ambao kazi yao ni kuporomoti tu ile kitu inaitwa Freemason kila siku. Sikiliza, Freemason ipo, lakini Freemason lazima tuwanyang'anye pesa zetu za Mungu wetu. Maana Biblia inasema fedha na dhahabu ni mali ya nani? Ya Bwana. Anasema fedha na dhahabu. Hao wameiba dhahabu za baba yetu, wakachukua pesa za baba yetu, tutawanyang'anya tu katika jina la Yesu Kristo. Tutaita Mungu, ataleta wakina Rafaeli, wakina Gabrieli, watapambana mpaka tuwanyang'anye. Tumsifu Yesu Kristo. Nisikilize, ukiona unakonda, ujue walioko chini yako wanakonda zaidi. Maana ili unenepe si lazima ule. Kama umekosa chakula, hawa huku chini hawapati kabisa. Nisikilize nikwambie, kuna watu wakibarikiwa, wewe unabarikiwa zaidi. Kuna watu wakiinuliwa, wewe unainuliwa zaidi. Kuna watu wakitukuzwa, wewe unatukuzwa zaidi. Kitu cha kufanya, simama kwenye nafasi yako, walioko chini yako wainuliwe katika jina la Yesu Kristo. Siku moja nikamwambia ndugu mmoja, ni ndugu yangu, nikamwambia bro, Mungu ameweka vitu vingi sana juu yako, lakini Mungu amekufanya wewe kuwa Yusufu katika familia yenu. Hakikisha hauli bila kujua wale watu Mungu aliokupa wamekula. Wakipata matatizo watu kwenye hiyo familia, pambana nayo matatizo, pambana nayo. Maana unapopambana kwa ajili yao, Mungu anakupambania wewe zaidi. Mungu anakupambania zaidi. Nisikilize, tunaposema hivi, watu wengine wanasema basi huo ni utumwa. No, sio utumwa, kwa sababu Yesu anasema mwanafunzi hajawahi kumzidi mwalimu wake. Tumsifu Yesu Kristo. Lazima utakuwa juu tu. Nenda kaangalie mama mwenye akili, mama aliye mzuri. Mama mwenye akili mzuri akipika chakula anaanza kupakua. Ana watoto 10, anapakua vibakuli 10, posheni 10. Kila moja anaenda na cha kwake. Kila mmoja anaenda na cha kwake. Nini kinachotokea?
Wakati mama anapakua, hakuna mtu, vyote vimeisha, hakuna chochote. Mama anabaki na shida, amepakua chakula chote, amewagaia wote. Wakati amejipanga wanakula, mama yuko tu mezani amekaa. Wakati mama amekaa, yule wa kwanza anasema mama nimeshiba, anarudisha nusu. Wakati anaendelea kukaa, wa pili anarudi mpaka wa 10. Mama akikusanya vilivyobaki ni vingi kuliko vile alivyovigawa. Huyo ni mama mwenye akili. Nisikilize nikwambie, wewe gawa vyote, watavichukua alafu watakurudishia maradufu. Ndio hivyo Mungu alivyo. Nisikilize, kuwa wanasema nani, ili shirika la kuhudumia wakimbizi, shirika la nini dunia inaitwa HW, si ndio? Kuwa kwenye hilo shirika, kazi yako ni kwenda kuwasaidia watu wenye mateso na mahangaiko na kuambia utagawa. Ukimaliza Yesu ataleta mara 10 juu yako, atakwambia wewe ni mwaminifu, chukua na hii. Tumsifu Yesu Kristo. Nataka niwaambie, nendeni kwenye familia yoyote ambaye baba amekuwa mwaminifu kwenye familia yake. Akiamka anajua watoto wamekula, wameenda shule, anajua amerudi wamekula vizuri, anahudumia familia yake na mke wake. Huyo mwanaume huwa anakuwaga tajiri tu. Huyo mwanaume anakuwaga tajiri. Siku moja mdogo wangu akaja kwangu akaniambia, bro, inakuwaje? Nikamwambia safi. Akaambia sasa bwana, unajua hata mke wangu anafanya kazi, angalia hata familia. Nikamwambia siambiaga upumbavu mimi. Wewe upumbavu mimi usiniambie. Nikamwambia kuna nini? Nikamwambia ni mshenzi nini? Unaweza kunieleza habari ya mwanamke na wakati Mungu ananiambia jukumu la kulea familia ni ya kwako. Yaani unatakiwa ukiamka asubuhi ujue watakula nini, watakunywa nini, watavaa nini, watalala wapi. Hiyo ni kazi yako. Mama akileta unga, mwambie mama, mama umenunua kiasi gani? Anaambia unga nimenunua 4,000. Naambia mama, kwa sababu ni mwaminifu sana mke wangu na umefanya jambo jema sana, umenunua 4,000, nataka nikurudishie 5,000 mama. Ah, baba usirudishe mama wacha tu mama. Mama unapambana. Mama anasema baba usirudishe. Hapo ni baraka zinakuja. Sawa, anafanya kazi, lakini utaratibu unasemaje? Baba ataiangalia nini? Familia. Atakula kwa jasho, mama anazaa kwa uchungu. Wewe ungezaga mtoto mmoja mwanaume ndio ungejuaga uchungu wa kuzaa ni nini. Kuna mtu mmoja amenipa hasira, nilichukia. Unajua alisemaje? Aliomba mke wake, wewe hujui uchungu, hujui uchungu kwa sababu kwanza hata watoto si umezaa kwa operation, unajua uchungu wewe? Jamani, huyo baba situmtandike viboko jamani, patakuwa pana dhambi hapo. Huku ndani nikajiuliza, kwanza wakati mama anaongea analia, jamaa liko hapo, nikamwangalia, nikataka nimwambie umetairiwa wewe. Wewe umetairiwa. Kwa sababu mimi nilipotairiwa nikasema kama kutairiwa kungerudia nisingetahiriwa tena. Kwa maumivu niliyoyapata. Hey, nikasema kama ungekaa miaka 4 waambie imeota unakatwa, mimi wacha niwe Mfilisti. Dakika 5 nimejiuliza sasa, huyu mtu anaongea nini? Huyu mama amezaa kwa operation mara 4. Wewe umetairiwa mara moja tena. Nikamwambia nikasema wewe ulisema acha hapo hapo hata kama haijaisha. Nikamwangalia mtu nikasema, Mungu wangu, kwani sio hata mtoto wangu wiki moja tu jamani mnyoosha alafu arudi kuwa mtu mzima. Hajui uchungu.
Mimba miezi 9. Mtu akanyage kwenye tumbo lako miezi 9. Nilikuwa naangalia kwenye mtandao jinsi ambavyo wanavyotuonyesha mtoto anavyocheza tumboni, nikaona huyo mtoto anavyozunguka anapiga teke kubavuka. Anazunguka anapiga ka. Nikasema, Mungu, kama ni mimi huyo angeondoka kwenye tumbo wangu sahihi. Unafanya uwanja wa mpira. Yaani kuna saa anafurahia anapiga samasoti, anaruka huko ndani hivi mama. Wazee, usiombe. Hivi kwanza ungepewa unyonyeshe miezi 2. Hey, nyonyesha hapa wiki, alafu ukutane na mtu mkorofi wiki tu, ukutane na mtu mkorofi kama Kaini. Maana Kaini alikuwa ni mkorofi tangu tumboni, anang'ata tu ile titi hangi. Kesho wewe utaweka tena. Hiyo ndio kazi yake Mungu alimpa. Akasema wewe utakula kwa nini? Kwa jasho. Kazi yako hakikisha wale Mungu aliyokupa wanakaa salama, wanakula salama. Kama amefanya kazi akaleta, mwambie mama, wewe ni zaidi ya wamama wengine, maana umekuwa juu kuliko wengine. Alafu mwambie mama, ungetaka tuifanyie nini? Akisema nataka nile kuku wiki, usimwambie a, mwambie kula hapo wiki moja na nusu. Sasa hivi mambo imegeuka. Mama anaenda kufanya kazi, analeta nyama kilo 1. Alafu baba akija akikuta amewekewa vinyango vinne, anataka kuua mtu. Anasema kule kwetu baba huwa anawekewaga robo. Mimi ningekuwa mwanamke asingelamba. Yaani angekuta mifupa. Lakini washukuriwe Mungu akawapa wanawake moyo wenye huruma. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi ninachokizungumza ndugu zangu, ninachokizungumza, ninaomba hivi, kila mmoja wetu asimame kwenye nafasi yake, awahudumie wale ambao Mungu aliwaweka chini yake. Alimwambia Petro, na kukabidhi hili kundi, likipotea nitakuuliza wewe. Hili kundi ni muhimu kuliko wewe. Ina maana kumwita Petro mara tatu na kumkabidhi jukumu la kichungaji, ina maana namwambia Petro kwamba hawa watu wana thamani kubwa kuliko wewe. Hata kama ni wadhambi hawafai, wana thamani kubwa kuliko wewe. Hawa watu wakishangilia, wewe utashangilia zaidi. Hawa watu wakiinuliwa, wewe utainuliwa zaidi. Kwa hiyo chunga hiyo kondoo niliyokuachia. Mungu kuna watu amekupa uwalinde, na Mungu anataka hao watu waende sawasawa na yeye anavyotaka. Wanatakiwa wapate kila kitu kinachoitwa wanakihitaji, na ukifanya hivyo lazima baraka za Mungu zitashuka kwenye maisha yako. Simama nafasi yako vizuri ya Yusufu, hata kama walikukataa usipigane nao. Tatizo la watu wengi wanarudisha kisasi, wanasema kwanza wewe dogo ulinionea sana, wewe ulinionea sana, huyu amekuja kwangu, mpelekeni kwanza kisimani akabebe maji. Kinyume nini? Yusufu ndugu zake alivyokuja aliwapokea, kuwakumbatia kilio na kuwapatia chakula, hakulalamika. Lakini shida yetu sisi ni nini? Tunawalalamikia wale ambao wamekuwa ni sehemu ya mateso yetu. Kumbe wale ambao wamekuwa sehemu ya mateso yetu, Mungu amewafanya hao ili tu waweze kuwa sehemu ya baraka zetu. Namna unavyokutesa ndio baraka inakuwa zaidi. Nisikilizeni wakina mama, namna unavyoteseka ndivyo wanavyokutengenezea habari ya furaha na neema na baraka zaidi. Wewe usirudishe, wewe simama hapo hapo, mwambie Mungu, umeniita, umejua umenipa huyu mtu mkorofi, na umejua kabisa kwamba mimi ninaweza kukaa naye. Mungu, naomba nguvu hiyo inisaidie niendelee kukaa naye. Wewe mwambie tu Mungu, wewe kaa tu, siku sio nyingi Mungu ataanza kubadilisha. Wewe usikate tamaa. Nisikilize nikwambie.